Ni tamu, onja tu.
Ni tamu.
Coca-Cola unajua ilitengenezwa kitambo.
So babe, nilikuwa nauliza ile plan yetu yenye tulipanga juzi.
Mm. Mpenzi wangu, kibarua ndio bado imepotea, lakini mi na organize. Na organize.
Aki organize usi let down babe.
Na organize.
Mm.
Nani unapigiwa simu?
Chill kiasi babe, napigiwa na mama. Hello? Yes ma'am. Poa, mzuri. Tunaendelea tu poa. Eh, hope pia nyinyi mnaendelea poa. Mm. Hata ako hapa. Eh. I think anakumbuka. Acha nikupatie simu mkumbushe. Sawa.
Hello, mejane wangu, nini? Yawa, mama mkwe. Si uache namaliza kitu hapa nitakupigia tu. Sahi sahi. Sawa.
Babe mama amekwambia about ile plan yenye ulikuwa umtumie do hii wiki.
Ananiambia ni mbona mama yako ananipigianga simu kila saa kila mwisho wa mwezi? Hebu kaa hapa.
Hey babe.
Kaa hapo haraka. Mama yako kwani ulimwambianga mimi nafanya kazi gani?
Babe, si tulikuwa tumeagree ukasema utamtumia do hii wiki.
Wiki gani?
This week tulikuwa tumeelewana ukasema hii wiki utamtumia do.
Mama yako, kati ya mama yako na wewe nani ni bibi yangu?
Babe, mi ndo ni bibi yako sikatai.
Hii story ya kila saa, mkitaka mtu wa kuchunga ng'ombe ti ti ti, mkitaka sijui kuleta maji ti ti ti, ni mimi si mimi pia niko na mama yangu.
Babe, kwani ukinichukua ukisema tukue kitu kimoja, si ulisema
Mimi hiyo michezo sitaki. Kama uliambia mama yako mimi ni mtu wa kibarua, be proud na kazi nafanya. Si ati wananitreat kama mtu wa mwisho wa mwezi. Unafaa utofautishe mtu wa mshahara na mapato. Yangu ni mapato, madam.
babe, tulia tulia, iko hivi babe.
Mayako kila saa ti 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 ati juzi amesema hapa nitume pesa ya mtu wa kuchunga ng'ombe. Mimi mwenyewe natamani tu hiyo kazi ya kuchunga ng'ombe hapa Nairobi. Eh?
Babe, kwani si tulikuwa tumeelewana? Hebu chill kiasi, tulia babe, tulia.
Tunaelewa kitu tunafaa kuelewane.
Si hivyo vile unadhani ama unafikiria. Mama uko home, ni mimi wananitegemea, kila kitu iko kwangu, iko side yangu, wadogo wangu pia kila kitu iko side yangu. Na ukinichukua tulikuwa tusha agree.
Nilikuchukua kwa soko ukuje ulete profit. We ni cabbage. Nikutoe kwa nini Korogocho ukuje ulete profit kwenu.
Hey babe. Babe, acha matusi, hiyo si poa.
Sio matusi, mimi pia niko na wazazi wangu nyumbani madam. Na nini uchumi ni mbaya. Utabidi urudi kwenyu mfanye consensus na mama yako muamue nani anataka kuwa bibi yangu. Mimi hata mama yako ako na baba yako, mimi sio boyfriend yake.
Babe, hiyo pesa kidogo ndio inakufanya unaongea hivyo.
Zinaongea zaidi juu mimi najua uchungu wa pesa, juu ni mtu wa mjengo.
Sasa babe, fanya hivi. Kama unajua huwezi nisimamia, huwezi simamia hadi my mom, na unajua my mom ni single parent, fanya tu hivi, we tafuta hao madem vienyeji.
Nitatafuta mwenye anisumbui kila saa. Nitatafuta.
Tafuta basi, itabidi tu umetafuta.
Neri nipate mwenye anauza mboga kuliko mwenye amekaa hapo na skati ndogo ati mama yangu mama yangu.
By the way, mi babe, kesho unipatie fare. Naenda hata sijui nakuita babe ya nini wewe. Kesho unipatie fare. Sitaki mazoeano yako.
Mimi hiyo maisha siwezi.
Kama unajua huwezi ni
Baba brother yako mkubwa ni daktari. Mwingine ni mwalimu. Hao wapigiwi simu. Mimi mtu ana struggle ndio nini nitumie juu niko na wewe, nimekaa na wewe.
babe.
Kwani wewe nimetumba ndio ulete profit ingine? Mimi mama yako hata nipigia kelele.